Na mtazamaji wa Global TV moja kwa moja kutoka Babati, naye ripoti taarifa hizi naitwa Marcel Lazaro, na leo hii tumefika katika mitaa mbalimbali kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Yanga kufuatia taarifa ya msemaji wao Haji Sunday Manara kufungiwa na kamati ya maadili ya TFF kufuatia tuhuma mbalimbali ambazo alikuwa nazo. Na pembeni yangu hapa nipo na katibu wa tawi la Yanga Babati mjini ambaye atatueleza kwa upande wake amepokea vipi hizo taarifa za msemaji huyo kufungiwa miaka 2 kutojihusisha na soka pamoja na kulipa faini ya shilingi milioni 20.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Aidi Rashidi Mwangu, ni katibu wa tawi la Yanga Babati mjini. Tumepokea taarifa ya kamati ya maadili ambayo wamemfungia msemaji wetu wa timu yetu ya Yanga ndugu Haji Manara. Ni kweli tumelipokea kwa masikitiko sana, kwa sababu hatukutegemea kwanza kama kitafikia hatua kama hii walioichukua kamati ya maadili, kwa sababu sisi tuliona kama ni jambo ambalo kwanza kama Manara alienda kumuomba msamaha rais wa TFF na kumueleza kana kama kilichotokea bana ni mambo ambayo ilikuwa ya mpira. Mnajua kwenye mpira kuna kukwazana, kuna unani, na ni jambo la kawaida, kwa sababu Haji ya kutoa matusi aina yoyote ile. Haji alilalamika tu kwa sababu inasemekana kuna maneno aliyozungumza rais wa TFF ambaye hata hivyo kwa mimi ninavyofikiria, kwa watu wanaojua sheria nafikiri wataingia ndani zaidi watajua, kwa sababu inasemekana hata rais wa TFF kuna maneno aliyozungumza ambayo ilikuwa inahusu klabu ya Yanga ambayo Manara kama msemaji wa Yanga hakupendezewa na yale maneno aliyozungumza rais, kwa sababu rais alizungumza maneno ambayo yalionyesha moja kwa moja kana kwamba bana alibezi upande wa pili, yani alionekana kama mshabiki wa Coastal Union, kitu ambacho hakiwezekani. Ukiwa rais ni unatakiwa timu zote uzitendee haki, usionyeshe ushabiki sehemu zingine, lazima uwe fair, yani ukubaliane na timu zote. Lakini kwa sababu sisi kama viongozi wa matawi, kama washabiki, nafikiri kwa sababu hatukusikia maneno mengi, ila tunasikitika kama ni kweli kuna jambo yanayozungumzwa yalikuwepo, kwamba rais naye kuna maneno aliyozungumza, walitakiwa waitwe wote waulizwe, na rais pia aulizwe kwa nini alizungumza yale maneno. Ninachosikitika zaidi ni kwa sababu huyu Manara miaka yote alikuwa upande wa Simba na haya yote aliyokuwa anayafanya yalikuwepo tangu enzi na enzi. Sasa inakuwaje leo amekuja upande huu? Inaonekana kama kuna msuguano fulani. Kwa mimi binafsi, yani imenisikitisha sana, na hii ni kama kutukomoa sisi upande wa Yanga, kwa sababu anajua kabisa tunakoelekea sasa, tunaenda kuelekea kwenye siku ya mwananchi. Wamefanya hivi kwa sababu Manara tayari alishaahidi sherehe yetu ya siku ya mwananchi itakuwa nzuri kuliko sherehe zote zilizopita, na tulitaka kuonyesha mifano ili watu wajue tunaandaje sherehe yetu, lakini wameamua kumfanyia hivi makusudi.
Wiki ya Mwananchi inakuja, Manara yuko nje ya game. Unadhani kipi kitapungua sasa katika wiki hii ya Mwananchi msimu huu?
Mimi binafsi, yani kiusema kweli, yani mpaka hapa nilipo siko vizuri kwa baada ya kupokea taarifa. Yani kwangu binafsi imeniuma sana. Kama haya yote yalikuwa yanafanywa kule na Manara huyu huyu alikuwa anatutukana, anatusema sana, anasema vitu vingi vya ajabu, lakini walikuwa wanambeba tu. Leo upande huu amekuja Yanga, imekuwaje kikosa moja tu tayari kafungiwa miaka 2? Na inakuwaje unafungiwa miaka 2 na faini milioni 20? Hivi ni mtu gani unapewa adhabu mbili kwa mara moja? Yaani wewe umefanya kosa unapewa faini adhabu mbili. Yaani unafungiwa na kulipa milioni 20.
Nadhani kwa adhabu ile alistahili kuadhibiwaje Manara?
Mimi sio mwanasheria na mimi sio kamati ya maadili, lakini ninavyojua mtu huwezi kupewa adhabu mbili kwa kosa moja. Kama alifanya kosa moja huwezi kupewa adhabu mbili, lazima upewe adhabu moja. Kama ni kufungiwa nafungiwa, kama ni kupigwa faini unapigwa faini. Lakini zimeandamishwa zote mbili. Sijajua kipengele kipi kilichofanya mpaka ikawa hivyo. Labda wanasheria wetu wataingilia kati kujua ni kwa sababu gani imekuwa hivyo. Ila mimi ninachosikitika, narudia tena kusema, kama watasikia TFF ifanye kazi ya TFF, hebu iache mambo ya ushabiki. Ninavyojua mimi, kama ni wanataka kutenda haki, rais na yeye atakiwa aulizwe yale aliyokuwa anazungumza Manara kwamba alisikia rais akisema yalikuwa ya ukweli au sio ya ukweli, ajibu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Naitwa Yusufu, ni shabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Ukiangalia kamati ya maadili ya TFF imetoa adhabu hiyo kwa Haji Manara, lakini sisi kama mashabiki tunaona kama ni adhabu ambazo zinaangalia pande.
Umeona, ni adhabu ambazo zinaangalia pande kwa sababu kila mtu anakosea. Sasa kwa kosa alilofanya Haji Manara kujibishana na rais wa TFF, basi wangeangalia adhabu angalau kidogo ambayo inaweza ikampa uwezo wa yeye kufanya shughuli zake za mpira wa kujihusisha na mpira angalau hata miezi 6, basi hata na adhabu ya milioni 5 ingesaidia kuliko miaka 2 ni mingi, kwa sababu mpira ni maisha ya watu, mpira wamefanya kuwa damuni. Kwa hiyo wangeangalia namna gani ya kumpunguzia adhabu na kumpa adhabu ambayo kidogo ni ndogo tofauti na walivyotoa adhabu yao wao. Mimi nadhani itapungua kwa sababu Haji Manara ana radha yake fulani kwenye masuala ya mpira. Hilo kila mtu analijua. Yule ni mtu wa tofauti na ana dunia yake. Unaona, huwezi kumlinganisha na wasemaji wa timu nyingine yoyote. Kwa hiyo yule kwenye mpira wetu kwa moja kwa moja kwa kuna kitu tumekikosa. Na si mashabiki wa Yanga, mpira wa Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee nini katika msimu huu? Bado kuna wiki ya mwananchi, Haji Manara yuko nje sasa ya game na kuna matukio mengi ambayo mmepangilia kuachia jezi mpya msimu, lakini Manara ameondoshwa sasa katika kipindi hiki muhimu cha klabu yenu. Unadhani klabu itapata hasara kiasi gani kwa kipindi hiki?
Swala la hasara sioni kama litakuwepo, isipokuwa ni hamasa itapungua, na kama hamasa itapungua nadhani Yanga kama klabu ataangalia namna gani ya kutafuta mbinu ya kufeed gap ambalo litakuwepo, kwa maana ya hamasa, kutafuta mtu ambaye ataweza kutengeneza hamasa na mwisho wa siku mambo mengine yakaweza kwenda.
Upande wa pili wanaweka sherehe wakati ambapo Manara yuko kwenye wakati mgumu kama huu, unadhani ni sahihi?
Kwa upande wao mimi binafsi kama shabiki wa soka sioni kama ni sahihi, lakini kwa sababu ya utani wetu wa jadi kwa wao ni sahihi, kwa sababu wanaona kama yule bwana kuna baadhi ya engo ambazo alikuwa anawabana na kuwafanya wao waonekane wanyonge zaidi. Kwa hiyo kwa upande wao ni sahihi, ila kwa shabiki wa soka anayejielewa sioni kama ni sahihi.
Asante.
Asante sana.
Niko na shabiki mwingine hapa ambaye atanieleza kwa nafasi yake yeye amepokea kiasi gani taarifa zile na imemuumiza kwa kiasi gani. Karibu sana.
Kwa majina anaitwa Ismail Paul, ni makamu mwenyekiti wa tawi la Yanga Babati mjini. Kuhusu Haji kufungiwa, mimi naona TFF wamefanya kitu kibaya sana, kwa sababu pale wameleta chuki binafsi, kwa sababu mtu kama Haji na Karia, kwa bahati mbaya kabisa au nzuri, mimi nilikuwepo sio mbali sana siku hiyo wakati wanalumbana sana, niliona walivyokuwa wakirushiana maneno na kunyoshiana kidole. Kwa hivyo kama kafungiwa Haji, basi patafutwe namna na Karia pia naye afungiwe, atafutwe, ahojiwe na yeye kama kuna uwezekano huo. Kama kuna kamati ya maadili na rais wetu pia anatakiwa ahojiwe au apelekwe kamati ya maadili kwa sababu ya jinsi alivyokuwa na yeye akitoa yale maneno magumu sana. Siwezi kuyarudia kwa sababu ni maneno si mazuri sana, lakini nilichoona ni kwamba Haji alipita akaenda meza ya baadhi ya viongozi walikuwepo kule, na yeye Karia alikuwa mbali kidogo. Nilimuona tena ametoka mheshimiwa amenyanyuka akamfuata Haji kule akawa anamkemea kwa kule walipokuwa, lakini mimi nilikuwa mbali kidogo na wao, kama sio mbali sana, kama hatua 20 tu hivi nipo nao, sikuwa mbali sana na wao wakati wanalumbana. Kwa hiyo si vitu vizuri katika michezo.
Na mtazamaji wa Global TV, bado tunazungumza na mashabiki wa soka ambao tumewakuta katika kijiwe hichi wakiwa wanaendelea kucheza mchezo wa bao, na sasa hivi tukazungumze pia na vijana hao ambao wamejitokeza katika eneo hili juu ya maamuzi ya kile ambacho kimeelezwa na kamati ya maadili ya TFF kumfungia Haji Sunday Manara kifungo cha kutokushirikisha ama kutokushiriki katika mchezo wa soka kwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20. Niko na vijana hapa, karibu sana bwana, unaitwa nani?
Hassan Ismail kwa jina anaitwa, na ni sawa alipomfanyia hivyo, lakini ilitakuwa wampunguzie hiyo walivyomfanyia kumfungia hiyo miaka 2 na hiyo hela walomwambia alipe. Bora wangempunguzia kama ni hiyo hela atoe, ili aendelee kubaki kwenye kuwasaidia wanayanga. Hela kwamba sio hajakataa kutoa, wangempunguzia tu, so wamemnani sana, wamemuonea sana kwa Kumfungia hiyo na hiyo tozo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Simba. Simba wengi wanasema kwamba bado na akomeshwe. Unadhani ni sahihi?
Ni sawa walivyosema, lakini mi ni mwana Simba pia, lakini sio kwamba kumtukana sana kwamba ni matusi makubwa kwamba ya kumtishia kuhusu maisha yake na nini. Ni maneno tu ya kawaida, na yeye alikuwa amepaniki, ikabidi aongee hivyo kwa sababu na yeye pia ni binadamu.
Asante sana.
Asante.
Bana, bado tunazungumza na mashabiki wengine ambao wapo katika eneo hili. Karibu sana.
Yes.
Hebu tuambie uamuzi wa kamati ya maadili kumfungia Haji Sunday Manara miaka 2 kutojihusisha na mchezo wa soka, lakini pamoja na hilo faini ya shilingi milioni 20. Kama shabiki umelipokeaje hili na tueleze namna ambavyo limekuathiri pengine kama shabiki?
Kwanza kwa jina naitwa Ramadhani. Kuhusu swala la kufungiwa Haji Manara nadhani sio sahihi, haina mantiki yoyote kwa sababu Haji Manara ukiangalia yule ni mpambanaji, yupo Yanga pia yupo kwenye taifa, unaona? Kwenye Taifa Stars na yeye ni mpambanaji, watu wanajua kabisa. Kwa hiyo adhabu kama ile haina maana yoyote, unaona? Labda wangeendelea kumuonya kwa sababu kila mmoja anajua jitihada za Haji Manara kwenye soka, sio Yanga tu na sio kiushabiki. Kitu kama hicho.
Unashauri kipi kifanyike maamuzi kama haya yalipotokea? Kipi kingefanyika pengine?
Yaani sawa Haji Manara kakosea labda kwa sababu ya paniki siku hiyo, siku ya finali sio? Ila sio kusema kwamba hii adhabu ni sahihi. Haipo sahihi hiyo adhabu.
Asante.
Adhabu haipo sahihi. Labda wangemuonya tu, wangeendelea kumuonya kwa sababu Haji Manara ni miongoni mwa watu wanaopambania kwenye soka, sio Yanga. Sio Yanga tu, hata kama akiwa kwenye timu ya taifa bado ni mpambanaji. Na kwa hiyo adhabu hiyo tunaenda kiushabiki, ukija kwenye swala la ushabiki sio sahihi, adhabu haikuwa sahihi.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni Yanga. Yanga.
Bado tunazungumza na brother mwingine hapa. Bana, jina lako?
Naitwa Shoni.
Shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba.
Yeah.
Hebu tuambie uamuzi huu wa Haji Sunday Manara kufungiwa miaka 2.
Asante. Unajua ni kwamba watu wanatakiwa waelewe kwanza kwamba huyo Haji alifungwa kwa sababu gani, alifanya kosa gani. Kwa upande wangu mimi naona ni sahihi kufungiwa, tena naona kama vile wamempendelea miaka 2. Wewe unataka piga hata miaka 5. Unaona bwana, kwa sababu uweze wewe ukajibizana na rais wako. Unaona ni sana wewe upo nyumbani kwenu, alafu ujibizane na baba yako nyumbani wakati wewe bado hujajiweza. Unaona, kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona ni sahihi kumpiga hiyo faini ya milioni 20 na miaka 2 kama wamempendelea, kwa sababu ile ni mropokaji. Unaona.
Kwa jina mimi naitwa John Masho. Mimi kwa kitendo cha Haji Manara mimi ni mshabiki wa Simba kabisa damu. Lakini naona hawajafanya fair. Kwa sababu gani? Ukiangalia adhabu ya miaka 2 na faini ya milioni 20 ni kubwa sana. Tulishaona hao viongozi wengi viongozi wengi hapa tunaona wanafungiwa au wanapewa faini, lakini sio milioni 20 na miaka 2. Mimi ningeomba TFF na kamati yote ambayo inahusika na mambo ya michezo angalau hata wangempunguzia, hata wangefanya hata miezi 6, hata na faini, hata faini hata kama milioni 5 milioni 10. Lakini milioni 20 naona kama wanamkomesha, kama kulikuwa na uadui kati ya Manara labda na TFF.
Na baadhi ya mashabiki wa Simba wameridhika kwamba tena waongezewe kwa sababu wamependelewa, pengine wameona adhabu ni ndogo, wengine wanasema adhabu ni kubwa. Unadhani usahihi ni upi hapa?
Bro, hiyo ni ushabiki tu, sio usahihi. Kwa sababu gani? Milioni 20 kwa sasa hivi ni kubwa sana, na hiyo miaka 2.
Haji pia ni mkubwa.
Sawa, tunajua ni mkubwa mchango wake katika nchi hapa, katika mambo ya michezo tunajua, lakini sasa naona kama wamempendelea sana, wamempiga sana kubwa sana. Milioni 20 kubwa bro. Na miaka 2 si milioni ngapi? Yani bora hata TFF wangepunguza hata miezi 6, hata na faini hata milioni 5 au milioni 10. Ndio maoni yangu tu hayo bro.
Na mtazamaji wa Global TV, hayo ndio maoni ya mashabiki wa soka ambao wanapatikana katika kijiwe hiki hapa mjini Babati mkoani Manyara juu ya uamuzi wa kamati ya TFF, kamati ya maadili ya TFF ambayo imetoa adhabu kwa msemaji ama afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga kufungiwa miaka 2 kutojihusisha na soka, lakini pamoja na hilo kulipa faini ya shilingi milioni 20. Sasa maamuzi hayo yametolewa.
Na kamati hiyo. Lakini pamoja na hilo, mashabiki wameendelea kulia na Haji Manara wakijaribu kumwombea msamaha, wengine wakijaribu kuona kwamba adhabu ni kubwa, wengine wakiona kwamba alistahili adhabu hiyo. Unaweza ukaacha komenti yako hapo chini ya video hii, lakini pamoja na hilo ukalaiki pamoja na kushare. Asante sana. Hii ni Global TV, endelea kuwa pamoja na Global TV kutoka Manyara. Jina langu naitwa Marcel Lazaro.